Haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni Agasti 18 ya mwaka 2018. Unapata nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Mwenyeji wako siku ya leo ni Bosha Nyanje. Tuanze kwa kupata kujua maana ya msamiati wa siku ya leo, na msamiati wa siku ya leo ni neno jitanibu. Jitanibu hii maana yake ni jiweke kando au mbali na jambo ama mahali fulani. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno jitanibu. Ukiamua kujitenga, kukaa mbali na kitu fulani, ndiyo jitanibu. Naam, basi tupate nafasi ya kuangalia magazeti yetu yaliyotufikia mezani kwetu, ambapo tunaanza gazeti la Daily News ambalo linajinadi kwa habari iliyosema kwamba kufuatia matokeo ya kugongwa kwa wanyama katika mbuga ya Mikumi, serikali imetoa tamko kwa uongozi wa mbuga hiyo kuhakikisha inaweka CCTV kamera kwenye kipande cha kilomita 50 ambacho kinapita ndani ya mbuga hiyo. Na taarifa nyingine ni kwamba chuo kikuu cha kilimo nchini Tanzania cha Sokoine SUA kimefanya uvumbuzi mkubwa ambao unasema kwamba panya ana uwezo wa kugundua vimelea vya TB haraka zaidi kwa watoto. Habari nyingine ni shirika la wakimbizi duniani limeipongeza serikali ya Tanzania kwa juhudi zake ambazo imekuwa ikizifanya katika kuwalinda wakimbizi wanaokimbilia nchini. Lakini taarifa nyingine kwamba ni hatimaye sasa bunge limeweza kuweka wazi idadi ya miswada ambayo itajadiliwa katika vikao vya mwezi unaokuja. Moja kati ya mswada huo ni mswada juu ya uanzishwaji wa jiji la Dodoma. Bila shaka utakuwa ni mswada mzuri kabisa. Kujua mengi na mengine tofauti na haya, gazeti lako la Daily News limekuja kivingine na kiupya kabisa kupata taarifa hizo. Katika upande wa habari za michezo na burudani, habari ya kwanza ni Simba Mtibwa kunyoshana leo katika ngao ya jamii, ni huko mkoani Mwanza, taarifa hizi za michezo. Lakini pia kocha Serengeti Boys anasema kwamba anawaza kufikia katika kufuzu kombe la dunia litakalofanyika miaka inayokuja. Lakini pia faili la kesi ya Aveva na Kaburu bado linasubiri baraka za DPP wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo ambalo linaandika katika lugha ya Kiswahili, habari kubwa kabisa nasema ni Ndugai hatoa neno wanaohamahama vyama. Katoa neno gani? Usisahau kupata nakala yako gazeti la HabariLeo kujua kiundani. Wahasibu wanne hazina, ofisa magereza mbaroni kwa wizi. Wameiba kitu gani? Mbaroni sehemu gani? Gazeti lako la HabariLeo lina undani wa habari hii. TCRA yazing'ang'ania kampuni za visimbuzi. Hii visimbuzi bwana, maana yake ni ving'amuzi. Kama unataka kujua kiundani nini kinaendelea katika sakata hili, gazeti lako la HabariLeo linalo uhakika na ukweli zaidi. Lakini pia baba apata kichapo baada ya tuhuma za kumbaka mwanaye. Hapa hapa jijini Dar es Salaam, imetokea wapi? Gazeti lako la HabariLeo lina undani zaidi. Katika upande wa nyuma wa gazeti la HabariLeo ambako linaandika habari za michezo na burudani, habari kubwa ni Simba Mtibwa Sukari hapatoshi leo. Hii imetokea kwenye gazeti lako la Daily News, kwenye HabariLeo pia imerudiwa. Pia Arsenal kujiuliza kwa Chelsea leo baada ya kufungwa na Manchester City katika mechi iliyopita 2-1. Arsenal wana mtihani mwingine dhidi ya Chelsea. Nini kinatokea? Gazeti lako la HabariLeo lina uchambuzi wa kina. Lakini pia Singida United waukana udada na ukaka baina yao na Yanga. Na nikaongea haya, kwa nini wamesema haya? HabariLeo lina undani zaidi. Naam, basi hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo yameandikwa kwa gazeti lako la HabariLeo, lakini pia la Daily News. Usisahau kununua gazeti lako la Daily News na HabariLeo kwa kuwa ndio magazeti pekee Tanzania ambayo yana nafasi za kazi, lakini pia bila kusahau tenda za serikali pamoja na zabuni. Mimi ni Bosha Nyanje, kwa niaba ya wenzangu wengine wote nikutakie siku njema ya Jumamosi. Weekend njema, asante.